Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'd, kwa mara nyingine katika ukumbi wa kheri na baraka, muulizaji anaulizia, imekuja katika mlango wa AQIQA ya kuwa mtoto anawekwa rehani kwa kupitia AQIQA yake. Je, ni nini makusudio ya hadithi hii? Ama kuhusiana na hadithi hii utaipata katika Sunan Tirmidhi kutokamana na hadithi ya sahaba mtukufu Samura ibn Jundub, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, na vile vile utaipata hadithi hii kwa Ibn Majah katika Sahih Ibn Majah. Ama makusudio ya hadithi yenyewe ni kuwa ahlul ilmi wamekhtalifiana, wakaenda baadhi ya ahlul ilmi ya kuwa maana ya hadithi ni kuwa yule mtoto endapo hatachinjiwa AQIQA na akafa ili hali akiwa ni mdogo, basi anakatazwa na ananyimiwa shafaa kwa wazazi wake. Hii ni tafsiri ya kwanza ambayo baadhi ya ahlul ilmi wanaonelea makusudio ya rehani ni kule kukatazwa mtoto shafaa na kuwatetea wazazi wake siku ya Kiyama. Bimaana shafaa ya mtoto kwa wazazi wake imefungamanishwa na kichinjwa kile. Endapo atachinjiwa, basi anapatiwa chansi ya kuwatetea wazazi wake, na endapo hatachinjiwa, basi shafaa ile ananyimiwa yule mtoto na wazazi wake wanakuwa hawana nafasi ya kutetewa na mtoto wao endapo atakufa ile hali yake ni mdogo. Hii ni tafsiri ya kwanza. Na wanaonelea baadhi ya ahlul ilmi ya kuwa tafsiri ya hadithi ni kule kuhifadhiwa kwa mtoto kutokamana na mashari ya mashaitani na kuwa katika ulinzi maalum ili mashaitani wasiwe ni wenye kumdhuru. Ulinzi huo ukawa ni wenye kufungamanishwa na kichinjwa hicho. Endapo atachinjiwa, basi atakuwa katika hifadhi na ulinzi kutokamana na mashaitani wasimdhuru, na endapo hatachinjiwa, basi ulinzi ule unamuondokea yule mtoto na hatimaye mashaitani wanakuwa ni wenye kumdhuru kijana yule. Na wakatupatia mfano wa haraka ili kutukurubishia ufahamu, wakatuambia kuwa kama namna bibi na bwana wanapokutana kwa tendo la ndoa wakamtaja Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, mtoto anahifadhika kwa kupitia utajo ule wa Mwenyezi Mungu na dua ile ambayo kwamba alikuisoma, sheitani hapati kushea katika tendo lile. Kadhalika mtoto anapochinjiwa anahifadhika kutokamana na mashari ya sheitani. Na kama namna bibi na bwana wanapokutana kwa tendo la ndoa na wasimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani anakuwa na shea yake. Wakasema kadhalika mtoto huyu endapo hatachinjiwa, basi sheitani anakuwa ni mwenye kuwa na nafasi ya kumdhuru kijana yule. Hii ni tafsiri ya pili, na wakasema ya kuwa kijana huyu khairi kubwa sana imefungamanishwa na AQIQA ile. Endapo atachinjiwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango hiyo ya khairi na taufiki, milango ya taufiki kutokamana na mambo yake ya kidunia na mambo yake ya kiakhira. Na endapo hatachinjiwa AQIQA hiyo, basi milango ya khairi mengi sana na milango ya taufiki mengi sana yenye kufungamana na mambo yake ya kidunia na ya kiakhira, kijana yule inamfungikia. Kwa sababu gani? Kwa kule kutokuchinjiwa AQIQA. Maneno hayo utayapata katika kitabu cha Zadul Maad kwenye juzu ya pili ukurasa 325, na vile vile utayapata maneno haya kwa Asharh al-Mumti' juzu ya 7 safha 535. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.